Okay, hello, habari, how are you? My name is Mwalimu Simion Maige. Okay, today I wanna share one things with you. I think it is more crucial issues and that will raise impact once you are there on findings where you are, once you are there in finding where price you are. Okay, leo nitazungumzia kitu hichi kifuatacho. Okay, maisha huwa yana sehemu kuu mbili. Katika maisha kuna sehemu kuu mbili. Maisha nimeyagawanya katika sehemu kuu mbili. Life nimecategorize katika hustling life na maisha ya kurahisishiwa. Maisha ya kurahisishiwa na maisha ya kupita katika changamoto. And before sijaendelea, my dear au mtu wangu au kijana wangu, always katika maisha usije ukapenda maisha ya kurahisishiwa. Nini au kitu gani kimechonifanya nizungumze au nikuambie usipende maisha ya kurahisishiwa? Maisha ya kurahisishiwa yatakukosesha vitu vingi katika maisha yako. Maisha ya kurahisishiwa yatakukosesha experience na mambo mbalimbali, yatakukosesha kuchota maarifa kutoka kwa watu mbalimbali. Ukiwa na maisha ya mserereko hutapata maarifa fulani fulani kutoka katika jamii fulani fulani. Lakini unapopitia katika hustling life, na ndio maana ndio session ambayo nitakayozungumzia katika siku ya leo, hustling life na product yake na mambo makubwa ambayo yanajaribu kuzalishwa katika hustling life. Okay, ukiwa ni mtu wa kupenda maisha ya mserereko na ukahakikishia kuna muda unafika katika maisha ya kujitafuta sasa where you are, au katika muda ukifika kwamba biashara yako sasa imecollapse au kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kimecollapse, na kuhakikishia kwamba you'll end pabaya kama ulipita katika life ya mserereko au maisha ya mserereko. Waswahili wanasema maisha ya mserereko. Labda mjaelewa kitu, ngoja nitoe maana kamili ya maisha ya mserereko na maisha ya hustling au maisha ya ugumu. Maisha ya mserereko namaanisha kwamba ni wewe katika kila njia unayopita, ni wewe katika kila jambo unalolifanya, ya kwamba kuna mtu ambaye anasimama kukusaidia, ya kwamba kuna mtu anasimama kukufojia data zako, ya kwamba kuna mtu anasimama kukupitisha hata wewe kutokuwa na qualification ya kuwa mahala pale. Au basi ndio maisha ya mserereko, au ndio nimecategorize kama maisha ya mserereko. Maisha ya mserereko ni wewe tu umekaa zako pahara, unasikia kwamba bwana njoo, umepata kazi tayari, njoo uendelee kufanya kazi, njoo katika ofisi fulani, njoo uoperate. Hayo ndio maisha ya mserereko. Maisha ya mserereko always kwa mtu, ukiwa ni mtu wa kuaccept maisha ya mserereko na kuhakikishia utaishia mahala pabaya, kwa sababu kuna baadhi ya vitu utavikosa, na it's more dangerous kwa maisha ya vijana kupenda maisha ya mserereko. Ni it's more dangerous, yani ni hatari sana kwa kijana. Unakuta kijana wa miaka 20 au kijana wa miaka 24, miaka maybe miaka 10 na kitu au miaka 25. It's more dangerous na ni hatari sana ukiwa kama ni kijana na unapenda maisha ya mserereko ya namna hiyo. Always waga nasemaga tatizo likikuface, don't run away, kulikimbia tatizo, you just face it. Hapo sasa ndio uta experience vitu ambavyo hata hukuwahi kuvipata. Tulio wengi au uhalisia uliopo kwa vijana hasa tulio wengi, na hapa nitazungumzia kwa wadada. Always wadada wanapenda maisha ya mserereko, na mbaya zaidi sasa, it is more dangerous. Kuna vijana wengine wa kiume tena wameingia katika hizo situation. Leo utakutana na kijana wa kiume anatembea na jimama kikubwa kina msupport, kina mlea, kina mtunza. Kijana kabisa tena yuko free, tena yuko na amani moyoni mwake, ana feel kabisa comfortable kwamba anatunzwa mwanamke. Is it come come? Yaani hata kijana hujiulizi, does it come unatunzwa na mwanamke? Biblia yenyewe inasema kwamba umefanyika kuwa kama kichwa na mwanamke kanyofolewa kutoka katika ubavu wako. And how does it mean kwamba wewe unaanza kulelewa sasa na huyo wa ubavu wako? Yani it's more dangerous. Mimi Katika tafiti zangu nilizani kwamba kinawakumba sana wadada kupenda maisha ya kitonga, maisha ya mterereko. Lakini sasa tunakoelekea zaidi, ulimwengu sasa unazidi kuharibika zaidi na zaidi. Kuna vijana tena rika yetu unakuta miaka 25 bado anapenda mserereko, tena analelewa kabisa na tunaita analelewa na wamama wakubwa, wanaita sio shangazi, yes, wanalelewa na wamama wakubwa. It is so sad. Naongea nikiwa nacheka, lakini it is so sad. It is so sad, so sad. Kukuta kijana ni miaka 25 unalelewa na mwanamke, it is so sad. Nazungumza so sad kwa sababu maono yako kabisa umeyapoteza. Yaani direction ya maisha yako umeyapoteza. Yaani kukuta we bado we ni miaka 25 unalelewa na mwanamke au unalelewa na jimama linakulea linakutunza. It is so sad kwa sababu umepoteza direct totally maono yako ya wewe kuwa mwanaume. And nowadays ndio maana tutakuja tunazalisha kizazi kilichojaa mashoga, kizazi kilichojaa watu wa kusagana, kwa sababu always sisi tunapenda kupita katika life la mserereko. Nazungumza hili kwa sababu limeniuma mimi binafsi kama kijana, au mimi binafsi kama mwanadamu mwenzenu, au mimi binafsi kama mmoja wa kulijenga taifa letu la Tanzania. It is so sad kwa sababu unakuta mtu, kwa yule mtu ambao anajiengage katika life ya namna hiyo, totally maono yake ya kuwa binadamu yamekwisha kuchukuliwa kabisa, yamekwisha kuwaturiwa kabisa. So it is so sad. Kwa wewe unaopenda maisha ya mserereko, once utakaposikia clip yangu hii au mafundisho yangu hii, jua kwamba limekuhusu wewe, najua kwamba kuna pahala utaenda kujirekebisha. Okay, leo nitarifaa na maneno ya Mungu Mwanzo 37, Mwanzo 39, Mwanzo sura ya 39, Mwanzo sura ya 40, Mwanzo sura ya 41, Mwanzo sura ya 42, Mwanzo sura ya 43, 44, sura ya 45 mpaka sura ya 50 Mwanzo hiyo. Yaani reference yangu ya maneno ya hii conversation ambayo ninafanya na nyie nitarifaa katika kuanzia Mwanzo 37 sura ya 37 mpaka Mwanzo sura ile ya 50. Pia nitarifaa katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Nitarifaa pia katika kitabu cha Esther sura ile ya 3 sura ile ya 4. Hizo ni reference nitakazofanya reference. Pia nitarifaa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Okay. Ukinisikiliza kwa makini, naamini kuna vitu nitavijenga kwa undani zaidi. Okay, mtu wangu, always kama nimekwisha kuweka caution, always katika maisha don't be the one who writes life la mserereko. Usije kuwa miongoni wa mtu ambao unapenda maisha ya mserereko. Maisha ya mserereko yatapoteza totally maono yako. Maisha ya mserereko totally yatapoteza maono yako ambayo yatakusimamisha wewe kama gentleman, wewe kama yes, yatakusimamisha kama gentleman. Na inasikitisha sana vijana kuona kijana naye anapenda maisha ya mserereko, na huku yeye jukumu lake yeye anatakiwa asimame kama kichwa. Yaani inasikitisha sana. So kwa vijana tusipende maisha ya mserereko. Ngoja ni realize effect za maisha ya mserereko. Kama ambavyo nimekwisha kusema, ukiwa ni mtu wa kupenda maisha ya kurahisishiwa, kwanza utakosa maarifa fulani, utakosa maarifa kuhusu miradi fulani, utakosa maarifa kuhusu jambo fulani, utakosa maarifa kuhusu maendeleo, utakosa maarifa kuhusu maono fulani. Na kitu cha pili, utakuwa ni mtu wa kupoteza maono. Kitu cha tatu, utakuwa ni mtu uliye moja kwa moja uliyepoteza direction ya maisha. Utakuwa ni mtu moja kwa moja uliyepoteza direction total ya maisha, ukiwa kama ni mtu wa kupenda maisha ya mserereko. Okay, hizo ni effect au ni madhara ambayo yanatokana kwa wale watu ambao wanapenda maisha ya mserereko. Okay, pia tuendelee. Maisha ya mserereko kwa vijana wengi, Madhara ambao yanatokana na watu ambao wanapenda maisha kurahisishiwa. Kijana ambaye anapenda maisha kurahisishiwa,